Linatuuma mno kwa sababu Yanga inatumia gharama kubwa ya kusajili na tunaamini timu tunayo, alafu kunatokea mtu anayojiita mchambuzi anasema sisi mechi zetu nyingi zinakuwa za ujanja ujanja. Sasa uongozi wa Yanga tunauomba hili swala walifuatilia, kwa sababu TFF wameshindwa kufuatilia, kwa sababu wao ndio wahusika wa mpira katika nchi hii. Una maana inaposemekana ligi ya Tanzania inapangwa matokeo, kwanza unaliharibu taifa, pia unaharibu mpira wa Tanzania, kwa sababu serikali walikuwa wanapambana kutengeneza viwanja, wanapambana mpaka AFCON ichezwe hapa, afu kunatokea mtu mmoja anakuja kusema Yanga wanapanga matokeo au Yanga wananunua mechi, na yeye akasema anayajua mengi. Sasa mimi ninachokiomba huyu mtu aitwe katika vyombo husika, abanwe, atoe ushahidi. Kama Yanga kweli nanunua mechi ishushwe daraja, na kama hainunui yeye afuatiliwe, kwa sababu anatuharibia sisi kiujumla. Anatuharibia kwa sababu sisi tunapambana ligi yetu kuitangaza na kila kitu, alafu kunatokea tu mtoto mdogo anakuja kuizalilisha hii ligi, yani ionekane kama ni ligi dhaifu ambayo inaonekana kama ligi ya wacheza kamari. Hichi kitu mimi sijakipenda. Uongozi wa Yanga wasikae kimya, wamfuatilie huyu kijana mwanzo mpaka mwisho, hata mahakamani afikishwe, na kama hatafanya hivyo sisi tutaamini wananunua. Lazima afuatiliwe.
Sawa. Amezungumzia vilabu viwili ambavyo ni vikubwa, Young Africans na Singida Black Stars. Pengine nini ambacho wanatakiwa wakifanye ili kuweka sawa mambo hayo, watu waelewe kinachoendelea mpaka sasa hivi kati ya Yanga na Singida, wote wanatakiwa waende mahakamani?
Waende mahakamani, azibitishie umma kuwa hawa wanapanga matokeo, azibitishie umma kuwa Yanga anafanya ujanja ujanja katika ligi ya Tanzania. Sisi ndio wanachama wa Yanga tunachokihitaji, kwa sababu sisi tuna furaha kwa Yanga inajua mpira, Yanga inafunga magoli mengi, alafu anatokea mtu anatukatisha tamaa kusema hiyo mechi ilikuwa mechi ya mchongo. Kwa sababu tunapoambiwa hivyo sisi morali inapotea, hata wachezaji morali itapotea, kwa sababu watu wanafanya kazi kubwa, alafu unakuja kuwakatisha tamaa wanasema hiyo mechi ilikuwa ya mchongo. Sasa tunaomba mamlaka, huyu mtu aitwe, kwa sababu TFF ndio wanaosimamia mpira, wanashindwa kulichunguza hili, wamekaa kimya. Hata waziri naye amekaa kimya, waziri wa michezo, inabidi huyu aitwe ili tufahamu, je, kweli hizi habari anazosema ni za kweli? Kwa sababu unapokuwa kiongozi lazima ufuatilie kile kitu ambacho kinachoendelea, sio kukaa kimya tu unakuwa kama wachekeshaji. Ina maana wao inabidi wamfuatilie huyu, ahojiwe, aitwe sehemu ahojiwe, bwana, hichi kitu tunachokisema ni sahihi? Kama sio sahihi, basi afikishwe mahakamani, kwa sababu ameichafua taasisi. Kwa sababu kuna watu wengine wanasema oh, yeye ameongelea mpira. Sawa, ameongelea mpira. Hata Blatter alishtakiwa kwa sababu alitoka nje ya mada. Hata huyu ametoka nje ya mada, yani ameizalilisha taasisi, tena taasisi kama mbili au tatu, kusema hawa mechi zao za mchongo, hawezi kuchambua, anajua mambo mengi. Sasa haya mambo mengi ambayo yeye anayafahamu ayasemi ni yepi na nani aliyochukua pesa anaenda kuhonga, tumjue. Na kama kweli Yanga wanafanya hivi, basi Yanga ichukuliwe sheria. Sisi tunataka ligi iwe bora, hatutaki ligi ya ujanja.
Sawa. Mpaka sasa hivi yeye inaonekana kwamba yupo imara na anasema kwamba haogopi chochote. Kibaya zaidi ni kwamba upande wa Simba Sports Club wanamsupport na tumeona msemaji wa Simba nini Ahmed Ali anaposti picha yake anasema usiogope, ongea ukweli, tuko pamoja na wewe.
Sawa, hao wanaosema haogopi chochote, lakini baadaye atakuja kutia huruma, kwa sababu wengine wameshasema oh, huyo mtoto mdogo anataka kumharibia. Hayo ni maneno tu, lakini Yanga wanapotaka kuamua kuwa sheria ifanye kazi, atakuja kulalamika kwenye mitandao na atakuja kuomba msaada watu wamsaidie. Kama yeye anajiamini, sisi tunaomba Yanga huyu mtu adili naye mwanzo mwisho, tuelewe kama hicho anachokisema ana ushahidi nacho. Yaani tunataka ule ushahidi uliokamilika.
Na Yanga tayari wametoa kauli jana msemaji wa Yanga amesema kwamba Ili jambo hawataifumbia macho na wamebaini kuna watu kama watatu ambao wanatakiwa wafuatiliwe ambao huwa wanaichafua Young Africans. Pengine Yanga hili wale wanasheria wa Yanga wanaweza kufanya kazi mkafanikiwa katika hili.
Tunafanikiwa 90% kwa sababu hawa wachambuzi kwanza hawana taaluma ya mpira. Hilo jambo la kwanza. Wamedandia kazi. Haiwezekani media siku zote asubuhi, mchana, hawana jambo lingine ni kuchambua mpira tu, yani hamna jambo lingine, hamna taarifa habari, hamna kitu chochote, ni kuchambua mpira tu. Sasa hili swala Yanga walifuatilie mwanzo mwisho, kwa sababu hawa wachambuzi inaonekana kama wanatumwa, sababu hii media inapoongea dunia mzima wanasikia. Wao wanajiona kama wanaongea Kiswahili, lakini watu wanajua hawa wanazungumzia kitu gani. Ina maana wanachafua pia nchi, wanachafua klabu, kuonekana hii ni ligi ya kihuni. Unaona bwana? Sasa hili swala sio la kulifumbia macho, sio kuongea tu kwenye mitandao, kuongea kwenye media ikaisha. Ifuatiliwe mwanzo mwisho, ionekane kama mtu amefanya kosa basi ashtakiwe na haki itendeke.
Okay, kwa upande wako wewe ambao kidogo ushakuwa kwa muda kidogo ushafuatia mambo ya mpira kwa muda mrefu, labda kuwanufaisha vijana wa sasa hivi, mambo kama haya ya zamani yalikuwepo katika uchambuzi, wale wachambuzi wa zamani?
Unajua kuna siku niliwahi kuzungumza kusema hawa wachambuzi tuliokuwa nao, kwanza mojawapo ni maskini wa kipato, pia wao wanaangalia sana tumbo liingie ugali. Yaani akisema hivi basi kwenye kaunti yake sio wanaita followers, sio wanajua wenyewe. Haya mambo zamani hayajakuwepo, kwa sababu ukiwaangalia hawa wanaojiita wachambuzi, ukiwasikiliza vizuri utaona kama sio wachambuzi, utaona kama ni mashabiki, utaona kama wametumwa. Kwa sababu maana ya mchambuzi ni mtu aliyocheza mpira zamani, amestaafu, ana pesa, hawezi kuongea vitu vya kijinga, kwa sababu hao wanaongea kwa ajili wapate pesa, wale washibe. Hawajui wanapozungumza vitu vya kijinga kama vile wanadhalilisha taasisi, wanadhalilisha ligi yetu ya Tanzania. Yaani vitu hivi havijawahi kutokea, kwa sababu tulikuwa miaka na 90 tulikuwa tunamfuatilia Dr. Like, anachambua mpira wa Ulaya. Yeye kazi yake ni kuchambua pale pamefanya vile, forward yule shida iko wapi, lakini hajawahi kuzungumza hata siku moja kwa hii mechi imepangwa matokeo, au hii timu sijui haina uchumi, au huyu kiongozi hafai. Sasa wachambuzi hawa tuliokuwa nao sisi hapa Tanzania, hawa wachambuzi ni kichefuchefu. Yaani kama serikali ingepanga taratibu pasiwepo na wachambuzi, kwa sababu hawa ndio wanaweza kusababisha vurugu, watu wakaumizana. Kwa sababu sisi watu wa Yanga ili swala limetukera mno. Hatuwezi kufurahi eti sisi tunasajili, tunalipa kodi katika klabu ya Yanga, tunasajili timu mzuri, afu anatokea bwege mmoja anasema sisi tunapanga matokeo. Hichi swala sisi limetukera. Sasa kwanza tunaiomba serikali, hawa wanaojiita wachambuzi wasichambui mpira, wacheze taarabu, wachambue vitu vingine, waweke miziki, wanakata mauno paa kwenye media zao, kwa sababu sisi natukera kuonekana sisi timu yetu tunasajili alafu mtu anakuja kutukatisha tamaa, sisi inatuuzi sana. Sasa serikali ile swala wasifumbie macho, tutakuja kuumizana, kwa sababu mpira una ushaitani mkubwa sana. Kwa sababu kama hivi tumemfunga Mbeya City goli 6, alafu mtu anakuambia sisi hatujataka kuchambua, tunajua mambo mengi yaliyofanyika. Mambo gani hayaweke wazi, unaona, ili watu wajue. Sasa mimi nashauri tu hawa wachambuzi tuliokuwa nao, hawa sio ni kwanza mpira hawajacheza, ni watoto wadogo. Wanaingia vitu ambao hajawahi kufanya. Angalau kidogo Jemedari Saidi yule tunaweza kusema huyu ni mchambuzi. Amri Kiemba tunaweza kusema na wale wachambuzi wa Azam, lakini hao wengine watoto wadogo njaa tu ndo wanaingia hapa, wanataka kupata matatizo waende jela sasa hivi.
Sasa Konde Boy, hii ni dhahiri shahiri kwamba Simba wamewashindwa kwenye pichi, wanaamua kupambana na nyinyi kwenye vyombo vya habari.
Simba mpaka muda huu wametushinda katika tumewashinda kwenye uchumi. Simba mpaka muda huu tumewashinda katika pitch. Sasa wanatuma hawa watu kuleta propaganda kututoa kwenye leli, sababu hizi mbinu zote ndo hao hao tu ili kututoa kwenye leli, mara kumshtaki Domalo, mara, yani tutoke tu kwenye leli. Ndio maana mimi nawaambia Simba wasajili
Sasa katika hili wanaweza wakafanikiwa kweli wakachukua ubingwa msimu huu kwa hii propaganda?
Swala la kuchukua ubingwa Simba kwa mwaka huu sio rahisi kwa sababu ligi imeshakwisha. Ligi imeshakwisha, tunakamilisha ratiba. Wao wajiandae na 2035 labda wanaweza kuchukua, kwa sababu Yanga inayokuja sasa hivi ni Yanga ya hatari zaidi kuliko hata hii tuliyokuwa nayo. Kwa sababu Engineer Hersi ameshaona makosa kwa wapi, ina maana kutakuja wachezaji wengine.
Sasa kwa wale ambao ni mafansi wa yule Oruma, pengine nini wanataka kifanye? Waache kumfuatilia au waendelee kumfuatilia hivyo?
Yule ataacha mwenyewe kwa sababu sitashtakiwa kwenda kesi. Huyo Huruma anaitwa Huruma kwa sababu mimi huwa simfuatilii. Unajua mimi nawafuatilia wachambuzi ambao wanajua mpira, wataalamu wa mpira. Mimi nimeona tu jana Huruma, nimeona tu sura nyeusi imewekwa kwenye kioo. Ndio mara yangu ya kwanza kumuona. Ndio maana tangu nimewahi kunihoji huwa namfuatilia Jemedari Saidi, kwa sababu huyu Jemedari Saidi naweza kusema ana asilimia kama 4 au 2 ya kuwa mchambuzi, kwa sababu mpira amecheza. Lakini huyu anaoitwa Huruma, mimi ndo jana mara ya kwanza namuona mtu mweusi amewekwa kwenye kioo, ndo huyu ndo Huruma mwenyewe, lakini kumfahamu simfahamu. Sijawahi kumuona na sijui kama anafanya kazi katika media gani, simjui. Ila nimeona tu ile sura, na ile sura kwangu ni ngeni. Ndo mara ya kwanza kumuona. Ndo maana hata unaponihoji sijawahi kumzungumzia yeye hata siku moja. Lakini jana nilipomuona niko haya maneno anaongea mshabiki, huyu ni mchambuzi? Kwa sababu maneno kusema unanunua mechi, haya maneno aongee mshabiki. Mshabiki wa Simba akituambia sisi tunanunua mechi, tunajua ule ni utani. Lakini kama umejivesha kilemba cha uchambuzi alafu unasema sisi tuna mechi za michongo michongo, lazima ufuatiliwe. Lakini mshabiki yoyote wa Simba akituambia sisi tunanunua mechi, tunajua huo ni utani. Lakini ukijivisha uchambuzi, hiyo shida nyingine.
Sawa. Kwa hiyo namna unavyotazama yule Oruma huyo anastahili adhabu gani? Maana amegusa taasisi nyingi, ni kama amegusa Yanga, ameigusa Singida, ameigusa bodi ya ligi kwa maana ya ligi yetu Tanzania kwamba inachafuliwa. Anastahili adhabu gani mtu kama huyo?
Yule adhabu yake ni kumwambia tu endelee na uandishi wa habari kama kweli ni mwandishi. Lakini swala la mpira wangemstopisha. Mimi ninachokiomba, wasimchukulie sheria kubwa kusema wampige faini au wampeleke jela. Hicho mimi sijakipenda, kwa sababu mtu mwenyewe namuona hali yake ni duni ya kimaisha. Unajua, unapokuwa na maisha duni unakuwa unatafuta pesa kwa njia yoyote ya uongo na udanganyifu. Sasa mimi ninachokiomba, hao wanaotaka kumfuatilia hata hao Yanga wangeomba tu aendelee tu na mambo mengine ya uandishi, sio mpira, kwa sababu mpira umeshamshinda. Mimi namuonea huruma kwa sababu bado hajajipata. Yaani watoto wa mjini wanasema hajatoboa, kwa sababu mtu aliyotoboa ukiona tu sura yake unajua huyu mtu ametoboa, na ukiangalia sura ya mtu asiyotoboa unajua huyu ana ziki, kwa sababu pesa kama malazi ukiwa nayo watu wanakujua, na sawa sawa na ugonjwa ukiumwa watu wanakujua, lakini yule bado ana maisha magumu. Wasichukulie sheria kubwa sana, anatafuta hela ugali pia.
Na wanasheria sasa hivi wanaweza wakasema na sisi tuoneshe kazi yetu tuliyosomea. Pengine wakiungana Wasingida na Wayanga na wa bodi ya ligi hawezi kusumbua kweli kwa huyo jamaa.
Watamsumbua kwa sababu ukiangalia Singida wana uchumi mkubwa, ukiangalia Yanga Afrika ina uchumi mkubwa na wanasheria wazuri. Yeye bado anahangaika, hatapata mwanasheria mzuri, itakuwa tatizo sana kwake.
Simba hawezi kumsaidia kweli?
Simba wenyewe wanashindwa makesi mengi tu na Yanga. Siri la Domalo ameshindwa. Watanitumia mwanasheria yupi ambaye atashindwa kesi? Kwa sababu unapozungumzia Yanga unazungumzia nchi. Unaona? Yanga inaogopwa duniani. Sembusi yule mtoto mdogo. Yanga haiwezi mtoto mdogo. Kuna watu wakubwa wana vyeo vikubwa wanaheshimu Yanga. Sembusi yule mtoto mdogo. Yanga ni taasisi kubwa, hii ni timu ya nchi. Hii hapa unayoiona, hii ni timu ya nchi ambayo imeleta uhuru. Sasa mimi naona Yanga usinichukulie sheria kubwa, mwambie tu mambo ya kuchambua mpira achana nayo. Au Yanga usichambue, ichambue Simba, ichambue na timu zinginezo ndogo ndogo, lakini Yanga achana nayo. Kwa sababu wakinichukulia sheria kubwa huyu dogo uchumi wake bado ni mdogo, njaa tu ndo inamfanya.
Bwana, shukrani sana.
Asante.